Niaje watu wangu, hii video nimekuja leo nifanyie kama uko over 30 years kuendelea, nisikize. Hii video leo nimekuja nikufanyie wewe na ni dedication yako, yani ni specific ya mtu wa miaka 30 kuendelea. Kama unajua una hurtingi feelings zako haraka, pita hii video uende video next, sababu mambo yenye nitaongea hapa ni ya ukweli, lakini itaumiza wengi. Kwa hivyo kama unajua uko over 30 years ama tuseme hutakangi kusikia ukweli, toka, sababu hapa hii ni pharmacy ya mwarobaini na kudunga dawa ni uchungu, lakini ni ukweli. Kitu ya kwanza, watu wako over 30 years munisikize. Mtu wako over 30 years ama umeoleka ama hujaolewa, nisikize hapa. Kitu ya kwanza, mtu wako over 30 years ni ngumu sana kupata mpenzi ama ni ngumu sana kupata mtu ako serious na mahusiano. Sababu nimesema nini? Ni hizi vitu nane nimekuja to discuss hapa ndio usikie kwa nini ni ngumu sana kuwa over 30 years kupata mpenzi ama ni ngumu sana kudate ama kuoleka. Kitu ya kwanza nimekuja tuongelelee watu wengi wenye wako 30 years kwenda juu, wengi ni wenye wameoleka ama wameoa. Kwa hivyo ukuwa kama mwanaume kama hujaoa ukuwa 30 years, nitakuwa ni tricky sana kupata mpenzi anakupenda. Naye mwanamke kama uko over 30 years, my friend, ni kama tu kuenda soko jioni, 6 jioni, nilikuwa siku ya soko, definitely watu wengi wameshachagua zile product mzuri mzuri, sasa washaacha zile zingine mbovu mbovu. Na ni ngumu sana kwanza kuwa mostly ladies, ukuwa over 30 years upate mtu anakupenda. Number 2 ni bad experience. Na bad experience inakujanga wapi? Mtu ako over 30 years kuendelea, ni ngumu sana apate mtu atampenda ukweli ama atamdate na ile njia ya ukweli. Sababu gani? Amehurtiwa na watu wengi, amedate watu wengine hawakuwa serious, mtu amepitia barabara mingi. Ni kama tu kwenda kuchukua gari KAA atu ufikirie itakuwa na mileage the same na KDL sahi, haziwezi pelekana. Sababu gani? Sana sana hizi gari zimeenda mileage kubwa, obviously unajua tu zinakuwa na mashida mingi. Ni kama tu kununua gari mzee, ni kama kwenda kununua sahi gari KA ama KXJ. Kitu ya tatu ni they lose interest very fast. Ukiwa over 30 years, hata mtu mchat siku mbili uone ako na upuzi, unamalizananga na yeye. Na unasikianga hata hutaki kuendelea na huyo mtu sababu sasa ushachagua peace of mind yako. Na huwa watu wa 30 years huwa wana avoid dramas sana. Hawapendi dramas. Ukianza kukaa kama unaanza kumletea dramas kidogo, my friend, ashakurusha nje haraka sana. Kwa hivyo ndio maana nimesema mtu wa 30 years kuendelea ni uombe Mungu sana na ukuwe na bidii, sababu sasa over 30 years inakuwa ni tricky sana kudate mtu na hata muendelee kuongea, sababu hata mtu over 30 years hatakangi maneno mingi, anatakanga tu atulie, hapendi dramas. Kitu namba ya nne, they do not like explaining very much. Sana sana wanatakanga simu moja kwa siku ama text moja. Kama wewe ni mdem una date mwanaume wa miaka 30, najua unaweza toa hii ushuhuda, ama wewe mwenyewe ukiwa over 30 years, najua unaweza toa hii ushuhuda. Watu over 30 years hawapendangi upuzi ya kushinda mkichat siku the whole day, hata message 40 300. Watu wa over 30 years wanataka kupiga simu moja, hiyo story wamemaliza. Hakunanga story ya kushinda ati nikielezea ni nini ama ni wapi. Kitu kingine, mtu wa over 30 years ukianza kumuuliza ako wapi na wako na nani, anaanza kuona kama unataka kumkalia ama unataka kumsumbua sana. Na ndio unaonanga 30 years kuendelea inakuanga uko na experience, uko na maisha, ushapitia mengi. Kwa hivyo sasa story ya kushinda ukipiga simu unatakanga wewe utulie, ufanye mambo yako polepole. Sasa story ya kushinda ukidate mtu anakuletea dramas ama mtu anataka kushinda ati akitaka umuelezea kenye umefanya umeshinda na nani, my friend, kama una date mtu wa 30 years, tulia. Hawa watu watakangi simu mingi kwa siku na watakangi chat mingi. Kitu ya tano, wanawake okay, wako over 30 years ni ngumu sana kupata mwanaume na asubmit, sababu wanakuanga most rebellious, sababu wengi ni wenye wako na bad experience na wengi ni mwenye anasemanga tu all men are the same, kwa sababu ameonja wanaume wengi ama amepitia watu wengi ama ame experience mambo mingi, hataki story mingi. Ndio maana naonanga kudate mwanamke ako over 30 years, my friend, lazima ukuwe na moyo mrefu sana, sababu wengi hata hataki kusubmit, sababu wanaonanga kusubmitia ni kama kujinini. Kwa hivyo wewe msichana uko kwa kanisa ama wewe msichana unagojea ati Yesu sijui akuletee Bwana, hakuna Bwana Yesu ako na yeye. Ni hawa vijana uko nao kwa kanisa, tafuta mmoja na mkalishane, sababu the more unagojea the more unaenda ukigojea menopause. Unajua menopause haigojeangi, either uko na mpenzi ama una menopause, lazima utaingia. Namba ya saba, hawatakangi ku waste pesa. Mtu wako over 30 years ukianza kumwambia ni story sijui za muende wapi mkatupatupe pesa, hawatakangi upuzi. Sasa hiyo ndio inakuanga time yao kuinvest, kufanya biashara za kusaidia na kununua investment zao za retirement, because wanajua already sasa washaanza already washa mature.
Kitu ya hiyo kwa story ya pesa, wanafanzaka kuplan future haraka sana. Yaani mtu wa 30 years anakanga tu akifanya mahesabu, in the next 10 years nitakuwa wapi? Kwa hivyo mtu ukianza kusema ati nimeanza kushinda mkizunguka sijui mnafanya nini ama adventures mingi, utakuwa umejidanganya. Ni ngumu sana upate mtu wa 30 years anataka mfanye upuzi. Ya mwisho, but not least, over 30 years huyo msee anakuanga very smart, anakuanga ana overthink, anakuanga ana detecting lies, uongo mingi sana, na ako over experienced na ni matured sana. Na ndio unaonanga mtu over 30 years kusema ati unaanza kushinda ambao mkicheza cheza na yeye, hiyo masaa hana. Ile masaa ako nayo ni ya kutafuta pesa na kuinvest future yake. Kwa hivyo kama ni mdemu kwa over, una date mwanaume ako over 30 years, najua unaweza testify hii. Wanaume wa miaka 30 kuendelea hawakuangi nini, hawakuangi na story ya kushinda wakifanya mambo za upuzi. Kitu ingine over 30 years ni vitu ni tatu. Udate mwanaume mtu amedivorce, ama uchukuane na single mother ako na baby daddies, baby daddies wawili ama watatu, ama kitu ingine ni udate bwana ya mtu. Ukuwa mrembo kufikisha miaka 30 ni ngumu sana upate mwanaume. Sababu gani? Sasa hapo either upate mtu divorced, either upate mtu ako na baby mamas alikataa kuoa miaka yake ya udogo akaona baby mamas wawili watatu ama baby daddies wawili watatu, na hapo ni ukuwe ready kudeal na stress za baby daddies ama baby mamas, sababu saa hiyo ujue saa hiyo already wewe ni mtumba, si tu udanganyane, wewe ni mtumba sababu already ushatumika tumika at least. Uko mwanaume ushatumia tumia wengi, uko mrembo ushatumika tumika, uko na experience mingi, uko na maisha mingi umeshapitia. Kwa hivyo kama unataka money, tafuta mtu wako, na nimesema huku tunaambiananga reality. Najua utanichukia, najua utasema ni uongo, lakini kama umejua ni ukweli, do something. Na kama hujaamua kuolewa, sababu watu wengi wanasema kuolewa si achievement, kuja kukupoint wewe, nimekuja kupoint kwa wenye wanataka kusikia na wenye wanaelekea hapo wajue ile mambo inakuanga huko juu. Na wengi huko juu hiyo miaka inakuanga lonely, sababu saa hiyo utakangi vituko, utakangi masumbua, utakangi masimu za upuzi, unatakanga tu utulie. Kwa hivyo before ufike 30 years, my sister, my brother, tafuta mtu wako. Na kama umeamua hutaki kuoa, mimi sitakuforce na sijasema sijakuja kukuambia ni vibaya, lakini jaribu do something. Asante kwa kunisikiza na mpige ka like, ka follow na pale YouTube msubscribe. Asante sana. Mwah, nawapenda nyote.